Ni ahadi gani ulikuwa umetoa kuelekea katika mchezo wa dabi?
Nilisema kwamba Simba ikinifunga wachukue prize wanitoe meno, alafu hayo meno waweke kwenye kinu wayatwange huko kama unga, waniweke kwenye chai waninyweshe, na mzimu wa maremba bangu na hasira, ukisikia usiingilie. Kwa hiyo hadi haitatekelezwa tena.
Gari limeingia ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, wananchi Young Africans ndani ya uwanja hivi sasa tunavyoweza kuzungumza kama ambavyo tumekuonesha hapo awali. Na hivi sasa bwana, tumeamua kupata wasaa kumtafuta shetani wa Yanga kuzungumza naye hususa kwa hili ambalo limeendelea. Kitu gani kimewashinikiza Young Africans kuja ndani ya uwanja ikiwa mchezo umeghairishwa, taarifa iliyotoka katika bodi ya ligi. Shetani, habari za muda huu, na tu karibu uzungumze na wana Choice Sports TV.
Yes, kabla sijakujibu swali, nataka nitoeni watu, unajua watu hawajui vitu. Taarifa iliyotoka ni kwamba Yanga inapochukua ubingwa uchumi wa nchi unapanda kwa kasi, yani kila mtu anakuwa na maisha. Ila Simba ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unashuka vibaya. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa na maisha mazuri, iombeeni maisha yake yote, Simba isichukue ubingwa ili wewe upate maisha. Sio umenielewa hapo? Kwa hiyo kilichotokea leo, ndugu mwandishi wa habari, sio kitu kizuri kwa makoro, ni aibu.
Ni aibu.
Ni aibu.
Lakini jana mmewafanyia fujo na tumeshuhudia Simba wakiposti jana hiyo hiyo usiku baada ya tukio lile kutokea, wakidai kuwa hawatatokea na mchezo haupo, hawataleta timu uwanjani. Ndio kilichoonekana siku ya hii leo, na bodi ya ligi imekaa na kutoa taarifa kwa mchezo huo utapangiwa tarehe nyingine. Wewe kama shetani wa Yanga na mashabiki wa Yanga kwa ujumla, mlipokeaje jambo hili?
Kwanza dabi miezi miwili inatangazwa, alafu mimi ndo nilikuwa mgeni. Mimi ndo mwenyeji, si mgeni.
Wewe ndio ulikuwa mwenyeji.
Mimi ndo najua kila kitu. Yeye anakuja kuingiza timu. Utaratibu je, kaufuata? Mimi na chumba changu na kitanda. Wewe unakuja kuonga hodi unaingia, lazima unitaarifu nitakuja kwako. Sisi tutakuwa hatuna taarifa hiyo. Hata kama inaruhusiwa, lakini
Mlikuwa mjui ujio wao kuja kufanya mazoezi siku ya jana?
hatujui kama Simba atakuja kufanya mazoezi. Sio kama inaelewa. Na kwa nini mechi ni kesho, yeye leo aje? Kwani uwanja wa KMC haupo? Kwa nini asiende kufanya mazoezi? Ya hapa kinachoonekana kwamba Koro yeye alienda kuangalia mechi kwa matawili, akamwambia mnakufa saba, mnapasuka, mtake msitake, mimi nimeshindwa. Kwa hiyo walichokifanya makoro wakatafuta sababu ili watoke mchezoni, ili wanikimbie. Kwa hiyo wangepigwa chuma saba, kwa hiyo wamekimbia saba. Kwa kifupi, mimi naingiza kikosi kama kawaida. Kikosi changu kimeingia, gari ile hapo.
Sasa mmekuja kufanyaje?
Sisi lazima tutimize ahadi. Wananchi wametoka Mwanza, wametoka wapi? Wanataka kuangalia mpira. Ili walizike, inabidi timu yetu ili sio walizike, tusionekane dhaifu, tuonekane kwamba sisi ni mabingwa. Hiki tunachokifanya akishiki kwa wananchi hapa. FIFA mpaka kafu wanajua kwamba hawa watu kweli wanajitambua. Lazima tuingize kikosi, refa aje pale tumalize, afu tunataka pointi zetu tatu. Lakini sisi tusipoingiza kikosi tuonekana. Suko amenielewa hapo? Kwa kifupi, yeye huyu Koro anatukimbia, na hii ni mara ya pili. Kama mnakumbuka kipindi cha Mzee Mpili, hivi hivi mwezi wa Ramadhani tuliingiza kikosi akakataa kuingiza. Yeye anataka acheze saa 1, sisi tunataka saa 11. Anatukimbiaga.
Tunaweza tukasikia jambo lolote la kustaajabisha na la kusikitisha kwa klabu ya Simba Sports Club, tukizungumzia hukumu yoyote inaweza ikapita baada ya tukio hili ama siku ya hii leo kumalizika?
Mimi upande wa sheria ya mpira, bodi ya ligi, TFF, sheria sizijui. Mimi ninachokijua kwamba ni Yanga imekuja kucheza mpira. Kwa kifupi sijui kama sheria zitambana Simba au sheria zitambana Yanga. Na kama sheria zitambana Yanga na Simba sijui. Ila mimi ninachokiona, nimeona kwamba Yanga inaingiza timu, lazima na mimi nije nikashangilia Yanga, hata wakiingia tu akafanya hivyo akatoka. Ile anachokitaka. Sheria kama inaruhusu Yanga akiingia, naomba tupewe pointi zetu tatu. Tupewe pointi zetu tatu. Basi. Haya masuala ya kucheza cheza hapa, watu washaharibu hela zao kutoka mkoani. Watu wametoka Bukoba, watu wametoka Iringa, watu wametoka Morogoro. Zuchu mwenyewe kaja kakata tiketi. Diamond tumemuona, watu wamekata matiketi, lakini mechi hataki kuingiza timu. Kwa nini sasa? Muoga. Kaangalia pale roundabout kuna Ucho, kuna Djigui Diarra. Hiki kikosi cha sasa hivi tukiingiza timu tunaenda kufa. Na la mwisho nawaambieni wana Yanga. Wana Yanga hii niliongea, msinidharau. Kila mwana Yanga aende akacheze karate, akajifunze bondia kwa ajili ya kujilinda. Sasa hivi hawa makoro watakuwa wanakuja kumi kumi, akikuzomea ngumi. Hii sasa hivi Yanga imekuwa moto.
Sasa kwa jambo hili tumeshuhudia likijirudia japo kwa namna tofauti. Iliyopita ilikuwa ni usogezwaji wa muda kutoka kwenye saa 11 kwenda saa 1 mwaka 2021, ambapo Young Africans alifika saa 11, Simba akaja saa 1 kupelekea mchezo kuvurugika na watu walilalamika sana, hususan waliotoka mikoani na sehemu mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Leo hii imekuwa tofauti, Simba Sports Club wakizuiliwa kwenda kufanya mazoezi imepelekea kutokuleta timu na kusababisha mchezo kughairishwa. Watu wanaotoka mikoani wameonekana wengine kulia na kuuliza ni jinsi gani watatazamwa kwa jicho la tatu ikiwa wamekata tiketi na wametumia gharama kubwa. Wewe una lipi la kuzungumza hususa kwenye hili?
Kwanza mimi nataka niambie bodi ya ligi na TFF au na wanayanga, watu wanawashtukiza kwamba mpira haupo. Hiyo ni kama fimbo moja wanawapiga. Yaani ile kusema hakuna mpira, hiyo inawauma watu waliotoka mkoani. Mtu kutoka mkoani wasihesabu tiketi, wahesabu gharama ya kosta kutoka hapa mpaka hapa. Mtu katumia zaidi ya milioni, anakuja kuangalia furaha, anakuja kuangalia Yanga ishinde au Simba ishinde. Alafu baadaye wanasema mechi hakuna, lazima watu waumie. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe makini, yani tuwe makini kwamba bado wataposema Simba na Yanga inacheza iwe vyovyote vile, avunjike Shabalala mguu, avunjike nani mguu, waingie vile vile.
Ikitokea limejirudia basi ni hatua gani kali zichukuliwe?
Ikijirudia mimi sio mkubwa. Ikijirudia yani wapigwa hata mafaini. Na isijirudie, tumuombe Mungu. Ila hii hapa ni Simba mwenyewe. Yaani mimi siwezi kusema bodi ya ligi haina tatizo na nani hawana matatizo. Simba wameandika barua hatuchezi mechi. Hey, mimi sijui kinachoendelea. Kwa hiyo wao ni waoga na wameangalia Yanga sasa hivi tunaenda kubomolewa. Wanajua kabisa huu moto tukipigwa mara ya tano wananchi tutawaambia nini? Hawa watu wa Simba tutawaambia nini?
Wanasema sasa mechi itapangiwa tarehe nyingine, na kitendo cha barua mlioandika katika mitandao ya kijamii kwenye peji zenu maalum, peji zenu za klabu, mmezungumza kuwa hamtakubali mechi kuchezwa siku nyingine tofauti na siku ya hii leo. Ni kweli kwamba hamtacheza mechi?
Mimi nikisikiliza viongozi wangu wa Yanga, kwa kuwa ndio no wa support, wakisema hakuna mechi na mimi na support. Lakini kama kuna mamlaka ya bodi ya ligi TFF wakikubali viongozi wangu wa Yanga na mimi nakubali. Mimi sio kama upepo, kwa kuwa mimi naipenda Yanga. Sio kama mimi napenda Yanga. Kwa hiyo Yanga, tusikie viongozi wangu wa Yanga wanasema tunacheza, mimi nimo. Hatuchezi na mimi nimo. Kwa hiyo mimi naisikiza Yanga, sisikilize TFF.
Ni ahadi gani ulikuwa umetoa kuelekea katika mchezo wa dabi?
Nilisema kwamba Simba ikinifunga wachukue prize wanitoe meno, alafu hayo meno waweke kwenye kinu wayatwange huko kama unga, waniweke kwenye chai waninyweshe, na mzimu wa malemba bangu na hasira ukisikia usiingilie. Kwa hiyo hadi haitatekelezwa tena.
Nadhani kumbuka ulivyopewa kadi ya wanachama kuna mipaka ulipewa. Sasa naona mtaja baba.
No. Wao walichoniambia sio baba, waliniambia kuhusu mama na Mungu. Kuna vitu mimi na akili, ila vitu vingine wameniruhusu. Kwa hiyo najitambua. Ninavyosema mzimu wa malemba babangu sakasha kufa. Kwa hiyo na maana mimi sivuki mipaka.
Sasa unawaambia nini mashabiki wa Young Africans na wanachama wapenzi wa Yanga kwa ujumla, wale ambao wako nyumbani na wako katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa?
Mimi nawaambia kutokeni Benjamin kwa Mkapa, nawaambieni wana Yanga popote ulipo, pigeni kifua, kubali kwamba mimi ni mwananchi, timu yako ni kubwa mpaka inaanza kukimbiwa. Yaani Yanga imekuwa baraa. Huu sio moto wa mafuta ya taa, huu ni mafuta ya petroli. Sasa na wakija wakajirudia wanakuja wanakufa. Simba anifungi leo wala kesho. Mwanangu Rabiati ana miaka 6 mpaka afikishe miaka 38 ndo Simba atanifunga. Au unasemaje? Kila mtu anamjua Diamond Platnumz. Siku Diamond akimuoa Zuchu mwaka huo ndo Simba atanifunga. Na anifungi. Na Diamond sijui namuoa lini Zuchu. La mwisho kabisa nataka niwaambieni masela wote, wauni wote mnaoipenda Simba, ili Simba ifunge mfurahi nyoyo zenu. Simba itawafurahisha, ni bora kasikizeni biti la Pafujo. Unamjua Pafujo?
Hapana.
Unamjua Pafujo? Ile biti lao linafurahisha, linafurahisha kitu ndio linapigwa. Boom boom. Boom boom. Boom boom. Eh, oh, ela tuwe jajo. Jajo boom boom. Boom. Lile biti liwafurahishe huku Simba iweke pembeni. Simba ikikaa sawa ndio aifurahie nini? Simba sio hao tu, hata ile mishangazi mimama ya mjini ile inayoipenda Simba, Simba ifunge ifurahi. Ikasikilizeni biti la nani, unamjua msa nani Mzee Yusuf? Nini tena msumari unafanya unachoma wapi kote kote, kupendwa ndio kupendwa kuheshimiwa, gita hiyo.
Basi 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 natosha.
Hivyo nawashukuru sana, Mungu awabariki. TV yetu inaitwa Choice, watu waifuatilie hivyo hivyo.
Sport TV.
Kwa kifupi mimi nafurahi, Yanga ni kubwa, Yanga tunakimbiwa. Shukrani.
Shukrani sana. Huyo ni Shetani wa Yanga, alikuwa akitoa hisia zake kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports Club ambaye mnyama mfalme mwituni wao akidai ameingia mitini, amekula manyoya. Simba Sports Club ambaye hajatokea na taarifa iliyopo rasmi kuwa mchezo umeghairishwa, utapangiwa tarehe nyingine. Kutokea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi Njiva Osman utakuwa nami sako kwa bako kwa taarifa ambazo zinaendelea. Sina la ziada na bye bye. Nikusii tu wewe ambaye unajiunga nasi muda huu, bonyeza neno subscribe kisha ulike, ucomment na kushare na utakuwa umetisha zaidi. Poa poa.